Niaje?
Halo, kama sawa, unyama ni mwingi.
Kama mwanangu vipi? Au mapema hii mwanangu tena tunabishana vipi tena?
Dogo asubuhi, bado asubuhi. Sema nini mwanangu? Yaani naambiwaje? Zamani nilikuwa nasema umzaniaye ndiye kumbe si hao wahenga.
Vipi?
Ila sasa hivi, yani kwa watoto wa 2000 hao, umzaniaye ndiye huyo ndiye huyo huyo. Yaani weka kwa kukaa kwa kutulia.
Mbona unazunguka?
Kaa macho.
Hebu tuende direct kwenye point. Kulikoni mwanangu mapema mapema hii tena tunabishana vipi?
Mwanangu, umeona ule mchumba ambaye mmekuja mkwazima hela jana ule?
Ah, yule wa jana yule.
Ehe. Nimeondoka hivi Kevo, huwezi amini. Tumefika hivi mwanangu na spend mali. Yaani namwaga mpunga. Kumbe wewe mchumba ni Bamedi. Dogo.
Bamedi.
Bamedi mwanangu.
Yaani mwanangu na ujanja wako wote umechukua Bamedi. Ikaweje?
So janja blast. Afu unajua kuna muda mwingine mwanangu Bamedi anaonekana ni mchumba mkali, kwa hiyo huwezi kumzania na sasa Bamedi utamjua usiku. Ila mchana akipita hivi mtaani utajua kama ni Bamedi.
Ah, basi tuachane na hizo Bamedi. Imekuwaje tena? Vipi tena? Mbona kinyonge hapa vipi?
Baza, amelipiga hela zote. Amepiga hela zote na sijapata chochote.
Ah.
Kashatema.
Au ndio mwanangu sikia.
Oa.
Wewe hapo unakuja na stori zako, kumbuka mimi nakudai. Sasa kama wewe mwenyewe umejua kama nakudai unakuja na hizo stori, kwanza pole. Ila mimi deni langu liko pale pale pale. Unaona mwanangu?
Sasa ndo pole gani hizo? Mimi nakupa story.
Ah, sikia sasa.
Sikiliza, mimi sikusimulii vile nikimbie hela yako. Ila ni mwanangu. Katika hizi harakati mwenyewe ujifanyaje? Hela yako sio kama sikuzuii.
Naelewa. Wewe mwanangu atutupani afu sote wa kiume.
Kiume.
Sikia sasa nikwambie kitu. Mimi langu lazima unilipe.
Hiyo sipingi.
Yaani baina mimi nitanilipa.
Wewe nitakupa.
Sasa sikia nikwambie.
Unaona
Wewe mimi najua sasa hivi wewe maisha mabovu nini una maelekezo, si ndio hivyo?
Mungu ataende kwa kule. Kae pale.
Sasa sikia ngoja nikupe plani moja. Kikubwa mimi langu itoke na upate ni cha juu, si ndio hivyo? Maisha yaenda au sio? Unajua hapa maisha town hayaendi kabisa, si ndio hivyo?
Ndio baba.
Sasa sikia. Kuna mtoto fulani hivi, sawa? Mtoto mkali anaitwa Glory. Mtoto akishua. Na mtoto zipo yani, lakini sura kavu, yaani sura kiume, unajua?
Sura mbovu. Hasa hawa wabovu hao wanatafutaga wao mapenzi. Yaani ukiona mchumba mbovu alichotafuta ni mapenzi.
Au sio?
Kwa siku kuna hela. Maana yake mchumba ambaye kwao kuna hela.
Hela zipo. Sasa sikia nikupangilie sasa, mwa mambo mengi nitaacha mwanangu.
Tulia sasa, tulia.
Yaani mimi hapo usingekuwepo lede langu mimi singekuelekeza. Sasa sikia.
Unanitoa stress mwanangu.
Mimi nataka nikuunganishie lile goma, unaona? Nataka nikuunganishie ile michumba, upige pesa, moja unipe langu na upate hela, au sio?
Si ndio? Wewe ndo familia sasa.
Au sio mwanangu? Basi haina noma blood. Wewe mwanangu mimi nitakupanga.
Anaitwa nani?
Hata Glory mwanangu.
Glory.
Pesa la kwenda afu maelekezo yapo hela.
Tunampataje sasa?
Si ndo nakuelekeza, ngoja kwanza mimi nikapiga hivi harakati zangu mbili tatu hivi. Mchekecho kuna huku nitakupanga, yani kila kitu utamaliza mwenyewe.
Au sio?
Mimi namaliza.
Wafanya kweli mwanangu. Wasa kwa mwanangu atachai tu mwanangu, amna mwanangu, tupoze kwa mwanangu asubuhi.
Ah, mwanangu kama unavyojua mwanangu, asubuhi yenyewe umekuja afu na mtu yuko ndani mwanangu. Naelewa tena vitu vyangu babu.
Dogo sema dogo unanikamia na shemeji. Mtaachana tu dogo dogo.
Asikia sasa nikwambie, wewe fanya hivyo, wewe nenda afu baadaye mimi nitakukola afu nitakupanga kila kitu. Yaani mimi mwenyewe naenda kumaliza kila kitu.
Au sio? Au sio?
Haina noma.
Unasikia? Mida mida mwanangu unakuja hivi, sababisha hata buku mbili tu.
Ah, wewe bwana nakudai bwana, wewe nenda bwana, mimi nimeshakwambia nakukola afu unanichelewesha.
Ona.
Haina noma.
Limesha hilo.
Baridi baridi baridi.
Zingatia Glory.
Glory.
Nikimpata ile pale anakuwa na deka hiyo G, anamuita G G.
Wewe usiwaze bwana, hapo mbona mambo mengi? Mimi mwenyewe si unajua vitu vyangu vimenyooka hivi babu.
Au sio?
Wewe.
Usizingue hapo.
Haina noma.
Msalimie shemeji mwanangu.
Baridi mwanangu.
Angalia usifilisike.
Haina noma.
Wa Kevo. Kama kaa unyama. Hapa shega sasa sikia dogo. Mbona kimya unasema unanitumia ile namba ya Glory dogo nifanyie basi maelekezo. We changamka bana, tuzame chachi huko ikibidi. Atatafutwa popote anapopatikana yeye. Baridi usizingue. Sasa hivi nitumie basi sasa hivi ikiwezekana hata niseme naye. Nasikilizia hapa dakika moja. Na poa. Tayari kwa sasa nivutie haya. Oa Kevo. Ni 14 mwisho. Au umetisha, imeonekana. Subiri mrejesho, subiri mrejesho mdogo wangu. Kwisha yeye, kwisha yeye. Sikuangushi. Si unajua tena. Ngoja sasa niseme naye.
Haya. Kama anahitaji tu maelekezo, ripoti. Umegusa hujagusa. Hajui hata changamoto kuna ade. Yesu mnyonge. Sasa niweke utembee zangu tu amecholeshwa. Washua ananyanyasa. Baba, tutakutana kwa chakula zangu. Niamsha mwenyewe. Karibu nyumbani kwangu bana.
Asante.
Usiwe na aibu, kuwa huru, hapa ni nyumbani kwako pia Glory, sawa? Sasa mbona umekaa huko mbali huko? Njoo kae hapa karibu. Hivi vitu waga kwa ajili ya zile ibada za nyumbani ndio huwa naazimisha huko, ila wewe ukija unakuja hata unakaa hapa. Yaani wewe hapa sasa hivi ni unakuwa huru. Sehemu yote ya nyumba unaweza ukakaa, afu mimi nisione hata ajabu. Yaani hata ukitaka kukaa hapo chini ukakaa hapo ukakaa hapo. Ila sasa sio vizuri, malkia. Malkia lazima akae sehemu penye heshima. Njoo ukae hapa basi.
Asante, hapo hapo nipo comfortable, hata usijali.
Sasa mimi sipo comfortable. Yaani moyo wangu mimi unaumia kwa sababu mwili wangu ni wako, mwili wako ni wangu. Kwa hiyo mwili wako ukiweka sehemu hii hapa, mimi naona ni kama mwili wangu ndio uko maeneo haya, afu mimi niko hapa. At least hata kiti kingekuwa kikubwa, ningetoka hapa ningekuja kukaa hapa. Njoo basi ukae hapa kwa heshima na kuomba basi.
Ila nashukuru. Hapana, asante. Hapa nipo najisikia vizuri tu. Hata usijali.
Unatumia kinywaji gani mama nikuletee?
Asante, kabla ya yote kwanza tusimame tusali. Tumuite Mungu au Roho Mtakatifu akae ndani yetu ili tuweze kuepuka na zile changamoto au shetani akaingia ndani yetu tukafanya vitu ambavyo visivyompendeza Mwenyezi Mungu.
Haya, sawa.
Tusimame tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye baraka. Tunakuomba Baba milele ukapate kujaza Roho Mtakatifu akapate kutuongoza mahali hapa ili shetani asije kuingia kati yetu na kuweza kutusababishia tukaweza kuvunja amri zako. Ya Mwenyezi Mungu, tusimamie, tubariki tukiomba na kuamini katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina.
Okay, basi sikia, fanya kitu kimoja. Karibu basi utie hata baraka hapa, yani kidogo hata uonje ladha ya kitanda, godoro la mumeo. Yani unajua nini? Nimenunua muda mrefu, nimeanza kujitafuta kabla sijakupata. Kwa hiyo nimekupata nikiwa tayari at least na mimi nimeweza kujipata. Tia baraka kidogo. Unajua mambo sije kama mgeni tufanye basi hata rehearsal nini kwenye ndoa. Tusije tukawa wageni sana, tukaanza kutafuta ushauri kwa makungu na kadhalika, kuhangaika. Sio vizuri. Alafu ni mtoto wa kike, makungu kungu huko mtaani utakupoteza, unajua. Wewe ni wa kanisani. Umeona? Njoo basi utie hata baraka kidogo mamangu.
Asante.
Eh? Kidogo mara moja tu, kidogo.
Hapana.
Yaani leo tu. Basi njoo kae. Yaani hatufanyi chochote.
Hapana.
Wewe kaa tu.
Kama nilivyokuambia, inabidi kabla ya yote hayo, inabidi uje ujitambulishe nyumbani, kanisani.
Kuna Nyumbani nitakuja.
Prosesi zote za ndoa zifanyike, tufunge ndoa ndio utakuja kula kwenye kitanda chako.
Yaani sio tu kanisani. Mimi hadi kwa rafiki zako, kwa shoga zako. Nitakuja nijitambulishe na utanitambulisha, nao watakuja pia wajue unapoishi. Tia baraka, mbona sio dhambi?
Hapana, ni dhambi. Siwezi kuja kukula kwenye kitanda ambacho mimi bado sijapewa baraka na Mwenyezi Mungu, hiyo ni dhambi.
Kwani kuna ni dhambi gani, ni mstari gani unasema watu wakikaa kwenye godoro la mpenzi wake ni dhambi? Sio kula, yaani dhambi ni kuzini. Lakini kukaa tu kwenye godoro sio dhambi, yaani sio dhambi.
Alafu kuzini sio mpaka ufanye tendo la ndoa kabisa. Hata kwa kufikiri nikikaa hapo tukifanyaje ni pia ni kuzini.
Okay, basi sawa, mimi nimefurahi sana kukuona na pia nimefurahi kunitembelea na nafikiri kwangu umepajua na umeenjoy sana kwa huu muda. Japokuwa umekataa kutia baraka chochote kitu, sio mbaya, nafikiri tutapata nafasi wakati mwingine tena, Mungu atabariki. Nitakuja nitawatembelea hata wazazi wako pia watajuana na wazazi wangu. Mambo yataenda vizuri kama ambavyo unatamani wewe. Hata mimi pia nafikiri natamani pia tuwe halali mbele za Mungu.
Amina, iwe hivyo.
Au sio? Haya bana, nafikiri muda sasa umeanza kwenda. Basi nikutoe nyumbani kusindikiza. Basi nichukue kwanza funguo. Twende.
Sudi wa boda.